TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tusogelee micro juu ndio natoa sana. Na kama natoa sio vizuri ni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, tunaendelea kitabu chetu cha kubainisha namna ulama wa sunna watakapotofautiana ni kivipi waamiliane. Anasema Sheikh kwenye karatasi ya 19, Allah mhifadhi Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahullah, التوسط والاعتدال الشرعي ليس لأحد إلا لخواص المؤمنين. Kuwa kati kwa kati, kutopinda namna ambavyo sheria ilivyoagiza, hilo ni hasa kwa waumini. Dini ya kuwa kati kwa kati ni dini ya Kiislamu. Wengine hawako kati kwa kati. Wayahudi wamekazia wakasema mwanamke akiwa kwenye siku zake ni uchafu, hakuna kukaa naye na kula naye. Kula naye sasa ndio sisemi. Wakristu wakarahisisha, wakasema kila kitu fanya pamoja naye, mke wako huyo ni halali kwako. Waislamu wakawa kati kwa kati, wakasema kula naye, kaa naye, lakini usikutani naye, usifanye naye tendo la ndoa. Ikawa dini ya kati kwa katikati ni dini ya Kiislamu. Zingine fakila tarafai qasdi al-umuri dhamimu, utakutana kuna wenye wamekaza na wenye wamerahisisha. Na hili jambo la kuwa kati kwa kati ni ijma' almuslimin, walikubaliana Waislamu wote, hakuna aliyekhalifu, isipokuwa labda mtu mwenye anapewa udhuru kwa ujinga au mtu mwenye ataamua kupinga kwa ukaidi. Salamana Allah minhuma, Allah tusalimishe tusi katika kundi zote hizo. Alalamu kulluhu yaftaqidu at-tawazun fi umuri ad-din wad-dunya, dunia yote imepoteza hii tabia njema ya ukati kwa kati kwenye mambo ya dini na ya dunia. Kwenye mambo ya dini ya dunia utakutana makafiri wazungu wanaingia chooni bila ya maji, wanaingia chooni bila ya maji, wamerahisisha sana. Lakini wako Waislamu ambao hawakuelewa wakasema bila maji hauna tahara. Dini ya Kiislamu ikaja kati kwa kati. Hayo ni mambo ya kidunia. Ikasema unaweza kutumia maji na ukikosa unaweza kutumia mbadala. Kwa hiyo Uislamu Ni dini ya kati kwa kati. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mara moja anaenda jangwani kukidhi haja, anaomba mawe. Wala usula ila hadha illa bihusni ittibai minhaji nubuwati qalban wa qaliba. Hakuna njia watukufu wa Kiislamu ya kufikia kuishi huko mkatikati katika dini na dunia isipokuwa kwa kufata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani na nje. Ukiwa unafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani na nje, wallahi utakuwa kati kwa kati, hata bila hujajua. Wewe fuate tu yenye Mtume alikuelekeza, utajikuta na hivyo qaulan wa amala, utajikuta uko kati kwa kati, kauli zako hata vitendo vyako, halan wa maala, utajikuta wewe mwenye kubadilika badilika, uko katika kati kwa sasa na hata baadaye. Lakini mtu ukiwa unakazia, kuna siku utakuja kuchoka, utakutana umeacha. Ukiwa unarahisisha sana, kuna wakati utasotwa kidole, qalilu din, una dini chache, utabadilika. Lakini ukifuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hautahitaji kubadilika. Rawa al-Imamu Muslim, anapokea Imam Muslim an Suhaib radhiyallahu anhu qala, kutoka sahaba Mtume mwema Suhaib anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ni ajabu habari za mwaminifu, habari za mwaminifu mambo yake yote ni akheri. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Mambo ya kheri hayawi isipokuwa kwa muumini. In asabatu sarra shakar fakana khairan lahu, muumini anapokuwa kwenye kheri anashukuru, anashukuru inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu, pia hata kitokewa na jambo lizito, mtihani, anasubiria, inakuwa ni kheri kwake. Huyo ndio muumini. Yani hata kwenye mizunguko ya kidunia iko kati kwa kati, mizunguko ya kidunia iko kati kwa kati. Huyo ni muumini. Utamkuta mtu akiwa kwenye kheri akapata, mashaallah, anachupa mipaka, yani anakuwa mfanya maasi, pesa zinamfanya apoteze raison. Kuna mtu mwingine akiwa kwenye shida anakuwa tapeli, muongo, anamzania Allah vibaya. Lakini muumini wakana baina dhalika qawama, anakuwa kama jinsi Allah alivyotuelekeza kwenye Qur'ani kuwa kati kwa kati. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu, ni wale ambao wanapotoa hawafanyi israf, walam yaqturu, na hawafanyi upungufu. Wakana baina dhalika qawama, wanakuwa kati kwa kati. Hiyo ni aya kwenye Qur'ani inatuelekeza katika kutoa, yani Uislamu katika nyanja zote unaelekeza kati kwa kati zote, hata katika kutoa unapendekeza hivyo. Allah kwenye Suratul Isra pia katuelekeza, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast fataq'uda maluman mahsura. Wala yani manake usichukue mkono wako ukauweka kwenye shingo. Wakikuomba ya Allah, unaweka mkono kwenye shingo, sina, nimepoteza, hautoagi, mkono wako kana kwamba umekatwa. Wala tabsutha kulla albast, pia usiwi kutoatoa kila saa, kutoatoa kila saa, kila saa unatoa. Fataquda maluman mahsura, utalaumika, utakuwa na khasara. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi katika hii aya ametoa dalili nzuri kweli na ufahamu uliokuwa mkubwa. Anasema Mtu mwenye kutoa toa sana hujitengenezea marafiki wabaya. Ukiona toa sana, ujue unajongeza karibu yako marafiki wabaya. Na mtu ukiwa una bana bana sana, ujue unatengeneza chuki. Hali zote mbili mbaya, kukaza na kurahisisha mbaya. Ukiwa unatoa sana, unatengeneza marafiki wabaya. Kwa nini? Atakuja adui yako akupendi kwa sababu umpe. Ndo pale unakaa na watu unaona ni marafiki, ghafla tu siri zako zimevuja. Kumbe rafiki yako pia ni rafiki ya adui yako. Kwa nini? Kwa sababu unatoa sana, ikawa na madhara. Na ukibana sana unakuwa na wenye kukuchukia, unatengeneza maadui wengi. Kwani ule anavyo bana, hataki kutoa. Mtu ametoa ahadi atamuua mjomba wake kwa sababu anatokaga Ulaya, anapanda ndege kwenda na kurudi, badala ya kujifikiria basi amsafirishe hata mmoja wao. Watu wanakufa kwa vibaya nyumbani, tuko na njaa, wewe unakuwa na safiri safiri, unakuja tuchekea chekea tu, unanika meno. Watu kasirika, shekhe, sasa nitamtoga ndani huyu mjomba. Hivyo ndio kisi hali ilivyo. Haya yote yana madhara kwa Uislamu. Almuradu bilmu'mini huna almu'minu alqawi la aldha'if, fa inna almu'mina alqawi huwa alladhi la yabturu 'inda husulihi 'ala an-ni'ma wala yatasakhat 'inda hululi an-niqma. Hapo kwa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ajabu na kufurahia hali ya muumini, anakusudia muumini mwenye nguvu, hapana dhaifu. Muumini mwenye nguvu huwa hachupi mipaka anapopata neema, huwa hapotezi subira na kuingia kwenye majanga anapopewa mtihani wa kukosa. Bal kullama zida lahu fi ni'ma zida fi shukr wadhikr walbadhl fi alkhair. Muumini kila anapozidishiwa neema ndivyo jinsi anazidisha kushukuru na kumtaja Allah na kujitolea kwenye khairi. Huyo ndio mwaminifu wa ukweli. Allah akimneemesha na yeye ananeemesha waja wa Allah tabaraka taala. Jinsi Allah anavyompandisha ndivyo jinsi anazidi kuwa na kujishusha. Huyo ndio muumini wa ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfukuza Maka, wakauza nyumba za kwao, anageuka anatazama Maka, uchozi unamtoka. Nimetolewa kwenye kijiji bora ninachokipenda, hana uwezo wa kurudi. Miaka imekwenda, miaka 10, Mtume hana ruhusa, hana uwezo. Wakanyaga Maka kwenye ahabul biladi ilaihi, kijiji anakipenda kuliko vijiji vyote. Siku Allah alimuwafikisha kurejea Maka, ni mwenye nguvu, hakuna mtu kwa juu yake pale Warabuni, hakuna mtu akasubutu kumzuia Maka. Yeye ndio anatoa amri na anakataza. Akaingia kwa unyenyekevu mpaka kidevu chake kinakurubia kugusa kipandwa chake kwa gisi alivyoinama chini, mutamathilan biqauli llah wakhfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin. Akikumbuka kauli ya Allah, Allah anaambia Mtume jishushe, jishushe kwa waumini wanapokufuata. Mtume anajishusha kwenye ngamia kwa kuona jinsi Allah alivyompandisha. Akaingia Maka, ilikuwa ni asubuhi, akasali rakaa 8 za duha. Hawajawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali rakaa 8 asubuhi za duha kwa kumshukuru Allah. Kalghusni kullama izdada min khairi. Mtume akawa kama tawi. Tawi linapozidi kuwa na matunda ndivyo jinsi linazidi kwenda chini, linakuwa chini. Tawi likipata matunda linaenda chini. Na wewe ukimwonaga Muislamu mwenye kujishusha, basi jua kama huyo ana matunda, kuwa karibu naye, usimwache. Huyo ndio muumini mzuri. Jinsi Allah anavyokuneemesha ndivyo jinsi uzidi kuheshimu watu wakubwa, uzidi kuwa mnyenyekevu, uzidi kuwa mpole, wafanye watu wakukurubie, watu wasikukimbii. Wa kullama asabathu dharra zada sabruhu wa azuma taslimuhu Lirabbihi wa hamduhu lahu wa i'tirafuhu bilutfihi wa iktharuhu min dhikrihi. Pia muumini anapopewa mtihani na mabalaa, subira yake inazidi, na kujisalimisha kwake kwa Mola kunazidi, na kumhimidi kwake Allah kunazidi, na kujikubalisha kwake upole na kuzidisha upole wa Allah. Anajikubalisha kama Allah ni mpole na anazidisha kumdhukuru Allah. Pindi unapokuwa na mitihani, ndivyo unastahili kuzidi kumdhukuru Allah, uzidi kufanya sabr. Faya ayuha sunni, Allahu Allah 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 fi tawassut wal-i'tidal fi shu'unika kulliha. Shekhe anatoa ushauri, Shekhe anatoa ushauri, anasema kwenye kitabu chake hichi, sio yangu haya, ni ya kwake. Anasema Allah Allah fi tawassut. Waislam, Allah yuko juu yenu, Allah yuko juu yenu, fanyeni ukatikati, wal-i'tidal, msipindi, fi shu'unika kulliha, kwenye mambo yako yote, kwenye mambo yako yote. Hili ni neno wanakubaliana kwa ulama. Qala ta'ala wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata ay khiyaran udula. Allah kwenye Qur'an anasema nimekujalieni ni umma wakati kwa kati, katika Suratul Baqara aya 143. Yani umma wakati kwa kati. Katika hii aya kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni umma wakati kwa kati, yani wacha Mungu. Tumemaliza mlango huyo, lakini unapigwa jeki na kushareheshwa na huu mlango ufatao. Anasema mansib warathatu rasul al-adlu baina at-tawaif, al-adlu baina at-tawaif fa'adluhum fima bainahum aula. Kazi ya warithi wa Mtume sana sana sio juu lake ni kuwa waadilifu baina ya makundi. Ahlus Sunna wal Jamaa ni waadilifu baina ya kundi zote, wallahi ndo kundi lizuri, hautapata ndanimo ukakamavu. Ndo kundi lizuri, kundi la pekee, hutapata ndanimo kurahisisha sana, kama kisi mtakavyosikia mifano. Lakini sio vibaya nipige mfano hapa hapa. Katika kundi za Kiislamu kuna kundi liitwalo al-Khawarij. Hata maibadhi wao katika hili kundi. Wao hawaogopi kumweka Muislamu kwenye ukafiri anapofanya kosa, hata kama anasali na sijida anayo. Kafiri tu, unafanya kosa likubwa utakuwa Muislamu vipi? Hawana uoga. Yaani ni watu wakakamavu. Bwana, mimi nasali sala zangu, nimeswaumu, mnaita kafiri, wewe kafiri tu wewe. Hawaogopi. Pia kuna kundi lingine liitwalo Al-Murji'a, lipo hapa nyumbani, lakini kwa jina hawajiiti, hawajielewi. Ndio watu malojike lojike hawa. Hawa watu wanadai kwamba wanatumia akili hawa. Hawa wengi wao ni katika Murji'a. Ndio dalili zote nasikia mtu anakuambia sisi wote ni watu wa peponi, Waislamu ni watu wa peponi, acheni uoga. Hawa wanakuwa ni watu wamepinda. Lakini watu wa sunna wakawa kati kwa kati, wakakwambia Muislamu ukifanya dhambi kubwa, we bado ungali Muislamu kwa sala zako na saumu zako, lakini uko muovu kwa uovu wako na madhambi yako, kati kwa kati, mpaka unahisi hata ukae nao, unahisi unawapenda. Sio watu wasioishika kama kunguru. Kunguru haifugwi. Sasa kuna watu hauwezi ukamvumilia kuishi naye, lazima atakuchosha, utamkimbia, mtakuwa marafiki, lakini baadaye urafiki utaisha. Hapa nimejitahidi lakini hapa nimeshindwa. Ulamaul hadith hum warathatu rasul sallallahu alayhi wasallam wa khulafauhu ba'da as-sahaba. Ulama wa hadithi ndio warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ziju lake, na ndio na makhalifa baada masahaba, yani mabaki walikuja mbadala baada ya masahaba. Wa humul hakam baina at-tawaifi Wal ahzabi wal hukami alaiha, na wao ndio majaji wa vikundi, wao ndio wanakutolea hukumu iliyokuwa sawasawa baina ya vikundi. Waqad arafa ahlul hadith annahum la yuhabuna fil ahkami qariban wala sadiqan wala kabiran wala amira. Waqad urifa ahlul hadith annahum la yuhabuna fil ahkami, watu wa hadithi wanajulikana kwamba hawana kupendelea katika hukumu, uwe ndugu, uwe rafiki, uwe mkubwa, uwe kiongozi. Bal yabdhuluna wus'ahum fi dhalik, wanatumia juhudi yao katika hilo. Wa hadha ma'rufun ala marri at-tarikh bad'an bis-sahaba wa tathniyatan biman ba'dahum, na hili linajulikana sana kwa ulama wa hadithi kuanzia wakati wa maswahaba, tarehe yote imekariri hivyo, na wa baada yao walikuwa hawampendelei wa karibu, hawana tu makundi makundi. Fakhudh mathalan, chukua mfano, as-sahabatu lam yukaffiru al-khawarij ma anna al-khawarij kaffaru as-sahaba. Masahaba hawana zile jazba zetu za leo, wao hawakuwakufurisha makhawarij, ingawa makhawarij waliwakufurisha maswahaba. Makhawarij wenyewe hawakuogopa, wakasema Ali ni kafir, hawana uoga. Ali bin Abi Talib sahabiyul jalil, mmoja katika wale waliobashiriwa pepo 10, wenyewe hawakuogopa kwa ukakamavu kabisa. Tena wengi wao kwa ni vijana wa beach, dini hawajaijua, jazba zimewapanda, wakasema innahu kafir, Ali ni kafir. He, dalili yenu iko wapi? Innahu hakama rijal, alithubutu kukubali ahukumiwe na watu, ndo kafiri wake huo. Naam, ili waelewe haja jamaa, nikupigia kisa kwa kifupi haraka haraka ukielewe. Alipouliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, waliomuua ilikuwa ni vijana wa korofi, vijana wakakamavu. Madai yao walikuwa wanasema kwamba Uthman ana dhulma katika uongozi, kwani kiongozi ana dhulma, anafaa kuuliwa. Baada muda wala baada mzunguko kamua. Hao hao wakalazimisha lazima apatikane kiongozi haraka sana katika maswahaba wakubwa wakubwa. Wakamchagua Ali. Ali hakuridhia kupelekeshwa na nini na nini na nguvu zao alikuwa nazo, akawa amekubali uongozi. Wakampeleka mpaka Iraq. Hawa hawa walimuua Uthman. Tuhuma zikaanza. Ali alikuwa katika mpango wa Uthman kuuliwa, wa ila kwa nini amekubali uongozi? Yeye ndio alifanya mpango Uthman auliwe achukue uongozi. Tuhuma zikawa hizo, tuhuma zikatembea. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu hawezi kuwaziwia watu ndimi wasimsemi, ndivyo gesi Allah alivyopanga. Akakaa hivyo mpaka ikatokeaga vita ya Jamal baina ya Ali na kina Aisha na kina Talha bin Ubaidillah, kina Zubair ibn shekhe awasikilize, au mtu mwenye heshima mwenye busara awasikilize, kwa sharti asiwe upande wa huyu, asiwe upande wa huyu. Wa idha qultum fa'dilu, Allah anatuamrisha kwenye Qur'ani muwe mwadilifu mnapozungumza, wala ukana, hata kama ukimhukumia ndugu. Basi wakatafuta mtu ambaye hayuko kwenye jeshi lote, wakampata Abu Musa al-Ash'ari, wakampata na Amr ibn al-As. Bana Ali na Muawiya na vita kali. Ali kuna madai anadai, pia na Muawiya kuna madai anadai, yale tena madai yao wale wakaikaa. Ali ibn Abi Talib na Muawiya radhiallahu anhuma wakasema tutaridhia hukumu yenu yote mtatoa. Wakakaa chini pale hawa watu wawili wakatoa karari. Kuna madai fulani ya Ali tunamkubalia, asamehe ya ingine, hivyo hivyo na Muawiya. Wakasema Ali anadai Muawiya atoke katika uongozi wa Sham. Haya madai ya Ali ni makali, ni mazito, ajishushe, asamehe. Ama Muawiya yeye anataka wauliwe wale waliomuua Uthman. Hili jambo ni gumu, haliwezekani.
Muawiya inabidi ajishushe, asamehe. Ndio chokochoko iliyokuwa baina ya Ali na Muawiya. Muawiya hataki kumtii Ali katika uongozi wake kwa sababu yuko aliwakumbatia watu walimuua Uthman. Basi ikabidi kujishusha hivyo. Ali muache Muawiya abaki kiongozi wa Sham. Muawiya inabidi umtii Ali ni kiongozi wa Waislamu wote, amri zake zikija zipasishe. Waliomuua Uthman kwa sasa haiwezekani kuwalipiza kisasi, kaa kimya, kila mtu akubali. Walipowaletea maneno yale wakawa wamekubali, wakasema basi ili tu tusipigani, ili tusimwagi damu, tushauana sana, tujishushe. Ali akajishusha akarudi nyuma, Muawiya akajishusha akarudi nyuma. Kule Ali alipokuwa anaenda arudi nyuma, pakajitokeza kakundi kama Khawarij kwenye kundi lake. Kakasema tumegundua kwamba Ali anapenda sana dunia. Kwanza anamleta mtu binadamu ndo atoe hukumu, la hukma illa hukma Allah, mwenye kuhukumu ni Allah, yeye analeta watu, huyu anapenda dunia. Wakajitoa Sheikh, bila ya elimu, bila ya kumheshimu kama huyu ni alim sahaba. Hiyo ni katika dalili za makhawarij, huwa hawaheshimu wanaokulia kielimu. Wakasema tunampinga, hatuko chini, hatuko katika uongozi wake. Kisha kuna kitu kingine Ali amejishusha. Wakati wanakula ule mkataba na Muawiya, ilibidi waandike hadha ittifaqu baina amiri almu'minin Ali. Muawiya akasema vuta hii amiri almu'minin, kwa sababu ukiandika amiri almu'minin maana yake najikubalisha kama mimi nampiga vita amiri almu'minin. Ali akakumbuka hili liliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anakula mkataba na Wakuraishi walimwambia avute Rasulullah, akavuta. Acha mimi nichukue kudwa, kiigizo kwa Mtume, akavuta. Kutokana na uchache wa elimu yao na ujinga wao, huyu anapinga sunna, huyu hafai kabisa, anaogopa. Lazima mtu uwe waziwazi, hakuna kumwogopa mtu. Lazima utambulike, ujulikane we ni nani, hapana kuficha ficha. Anaficha ili tu akubaliane na Muawiya, ili tu amwachie uongozi. Huyu anapenda dunia. Wakajitoa vijana wa korofi wa garariza, hawana elimu, wakaenda zao huko msituni, wakakaa huko. Wakaambia Ali, sasa kwenye dola yako hawa ni kama marebere, tunafanya vipi? Ali ameshaona damu nyingi zimemwagwa baina ya Waislamu kuanzia wakati alipoingia katika uongozi, zikawa zimemchosha. Ule ukali ambao alikuwa nao Ali na ule utu uzima, akaanza kuwa mpole. Utu uzima unakuwa unasababisha mtu kuwa mpole. Akawaacha hivyo. Wakamuuliza, hawa ni makafiri? Akasema la, hapana, hum min alkufri faru walakinnahum ikhwanuna baghaw alaina. Kwenye ukafiri hawamo. Akakataa kuwakufurisha wallahi, kwa sababu ana elimu. Mtu mwenye elimu akurupukaje Sheikh? Lakini ni ndugu zetu Waislamu wametufanyia ubabe na ukorofi, wametufanyia ukali. Akawaacha. Utawaacha hivyo hivyo, watafanya ufisadi, waacheni hivyo hivyo maadamu hawajafanya ufisadi. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hibru al-umma wa turjumanu al-Quran, akawa alimuomba Ali aende kuwafanyia debate, kwenda kuwanakishi, huenda hawajafikiwa na haki. Ali akaambia, na kuogopea wale wa jamaa hawakubali haki watakuua. Ibn Abbas akamwambia niacheni kajaribu. Baada muda wala mzunguko fulani, Ali akamruhusu. Alipoenda, walipomuona tu wao tabia zao wanasomaga aya zimewashukia makafiri, wanasoka Waislamu wenzao. Wakaanza kusema huyu ndo kauli ya Allah imeteremka, bal hum qaumun khasimun, hao ndo wabishi. Wanasema Ibn Abbas ni mbishi. Wao wanasema Ibn Abbas aba mtume ni mbishi. Wanamsomea na hii aya inamuhusu. Hii aya imeteremka sababu ya Ibn Abbas. Allah alikuwa anampiga kipondo Ibn Abbas, bal hum qaumun khasimun. Hiyo ni dalili ya watu ambao wamepinda, wanakazia, wanachukuaga dalili wanaziweka nafasi sio nafasi yake. Wanachukua dalili wanazimshushia mtu ambaye hazistahili. Ibn Abbas akawavumilia, akakaa, wakaanza debate. Akamwambia, akawapa dalili ya nguvu. Hii ni dalili tuishikilie kwa meno ya magego. Akasema nimekuja kutoka min khairi annas, nimetoka kutoka kwa watu bora.
Mimi nitoka kwa watu bora, maswahaba wa Mtume. Walaisa fikum ahad, nyinyi tazameni nyote, hakuna hata swahaba mmoja kwa pamoja nanyi. Kwani kwa sababu maswahaba kipindi kile cha matabiin walikuwa, maanake mwenye alimuonaga Mtume sallallahu alaihi wasallam aishakuwa mtu mkubwa, mtu mzima. Kwa hiyo kana kwamba nataka kuambia hamna mtu mzima kwenye swafu yenu. La kwanza, dosari ya kwanza, innal umura idha al-ahdathu dabbara duna shuyukhi tara fi ba'dhiha khalala. Mshairi ameimba akasema mambo akiyafanya fanya hakuna wazee wazee hapakosi mapungufu. Oneni, hamna sahaba hata mmoja kwenu. La pili, anawanabihi kwamba kile kipindi maswahaba ndio walikuwa ni mashehe. Hamna sahaba hata mmoja miongoni, maana yake hamna shehe hata mmoja kwenye safu yenu. Kwa hiyo hiyo ni dalili na ishara kwamba hamko kwenye usawasawa. Lakini pamoja na hivyo vyote, leteni shubuha zenu. Kuna tatizo gani nyinyi na Ali? Wakasema hakama rijal, amehukumisha wanaume na watu na Allah ndo hakimu. Haya, wakaambia tuko na nyingine, sio hayo hayo, haya ongezeni. La pili, vita zake sio vita za sunna. Yeah, vita za Ali, vita za bid'a. Nisikilieni wallahi makubwa haya. Bid'a yake ni ya wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna vita aliwahi kupigana bila kuchukua mateka. Ni wa kweli katika hili, kweli kabisa. Mtume hakuwahi kupigana vita kuchukua mateka. Yeye Ali anapigana vita achukui mateka. Vita gani? Jihadi gani achukui mateka? Leteni la tatu. La tatu, huyu Ali anakubali kuvuta jina la amiri mu'minin. Maana anakataa Yesu amiri mu'minin. Sasa tunamtii nini? Yeye mwenyewe ashajikatalia. Yeye mwenyewe ameshajikatalia uamiri mu'minin. Sasa sisi tutamkubali aje? Kama leo sema, yeye mwenyewe ashajikatalia sio mtu wa sunna, ameshakataa yeye mwenyewe. Sasa sisi tutamweka kwenye sunna nini? Basi Ibn Abbas akasema nikikuleteni hoja mtajirejea. Wakasema kwani tusijirejee? Tutajirejea. Al-Imamu Abu Al-Fath Ash-Shahrastani iko kitabu chake kinaitwa Al-Milal wa Nihal, anasema kama walikuwa ni watu takriban 12,000, na bako riwaya zinasema walikuwa ni watu 8,000 wamejitoa kwenye kundi la Ali. Akasema nikikutengenezeni hoja mtakubali? Ndio. Akawatengenezea hoja za Qur'an. Huyu ndo mfasiri wa Qur'an wa kwanza, Ibn Abbas radhiallahu anhu akwambia, akizozana na swahaba yoyote Ibn Abbas kwenye tafsiri akasema hivi, swahaba akasema kinyume, chukua kauli ya Ibn Abbas. Anatangulizwa mbele ya maswahaba wa Mtume sallallahu kwenye tafsiri, ndio mara nyingi, sio kila siku. Akatolea hoja kwenye Qur'ani za masala haya yote matatu na hizi shubuha tatu mpaka wakaishiwa. Akasema tuanze ya kwanza, mnasema aliwatafuta majaji binadamu na jaji ni Allah. Kwenye Qur'ani zipo aya Allah anaturudisha kwa binadamu ndio atuhukumie. Hizo aya ziko wapi? Akawapiga aya mbili, sio moja. Aya ya kwanza Allah anasema katika sura An-Nisa, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Ikiwa kama mke na mume wamegombana, inabidi mtafute katika familia mwanaume na katika familia mwanamke hakimu. Allah anasema hakimu, judge, awasikize, atawahukumia yeye. Kuna yale magomvi ambayo hayako kwenye kitabu na sunna. Kuna yale magomvi baina ya mke na mume, hauwezi ukapata dalili kwenye Qur'ani kama wewe mwanaume umekosea, wewe mwanamke umekosea. Kuna magomvi hauwezi kupata. Kuna magomvi baina ya mke na mume, hautajua nani yuko kwenye haki. Sasa wewe ndio unatizama hali yao, unatoa hukumu. Unasema hukumu yangu ni hivi, ndoa nasema sameaneni, endeleeni. Au nasema hii ndoa haiwezi ikaendelea, na vunja. Kuna kesi zinachosha shehe, unakosa nafasi ya kuhukumu. Kuna wakati niko nakata kesi kwenye WhatsApp. Yaani nikimpa mwanaume aseme hamalizi, anakosa kituo, anasema. Nikimpa mwanamke sasa, ya Allah, hatari sana. Mambo mengi kuanzia walipooanaga wakaenda huko. Natazama kwenye simu yangu hivi, simu inaisha charge, naiweka kwenye charge. Wanasema, mara huyu anataka mwenzake aseme, wanaanza kugombana. Naomba aseme mmoja mmoja, hawasikii mpaka naacha simu naenda zangu chooni. Wanaendelea wanasema. Kuna kesi zingine nzito sana Sheikh wallahi. Sasa Ibn Abbas anawaambia Allah anasema tafuteni mtu katika familia ndio atoe hukumu.
Huyu ni Allah. Wakatizama wakasema hii aya kweli ipo. Akasema hiyo, akasema sio hiyo hiyo peke yake, kuna nyingine katika sura tu Al-Maida. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum waman qatalahu minkum mutaammidan fajazauhu mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa al-adl minkum. Ukiwa katika hija ni makosa kuwinda. Ukisubutu kuwinda inabidi umtafute mtu katika waerevu katika duniani au katika mashekhe, watizame hicho kiwindo chako ulichowinda, utoe fidia kiwindo cha mjini. Mfano kama umewinda pongo, shekhe anakuambia hii pongo itabidi ununue mbuzi utoe fidia mbuzi, ndio sawa na pongo. Au kile kingombe cha pori anakuambia chukua ngombe ya mjini ndio itoe. Au mathalan sungura, yeye ndio anakutizamia. Ni mambo ambayo kwenye Qur'ani hayapo. Kama Allah anasema ukiwinda hichi utatoa hii. Haya katika Qur'ani hayapo. Lakini mtu ndo atatizama kile kiwinda, afika anakuambia ni kiwinda gani cha duniani kiko sawa sana hichi. Huyu ni Allah. Amesema hivyo kwenye Qur'ani, wakasema la, hilo limeeleweka, lakini hilo limeeleweka. Lakini la pili amevuta Amirul Mu'minin, ajikataa mwenyewe kama sio Amirul Mu'minin. Akamwambia mnajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivutaga Rasulullah. Kuvuta Rasulullah na kuvuta Amirul Mu'minin cha wapi kibaya? Wakasema kweli hamkushuhudia nyinyi, tumekuwa kwenye sulhu Hudaybiyah tukayaona haya kwa Mtume, na ambaye alikuwa ni mwandishi wa Mtume ni huyo huyo Ali. Na yeye ndo aliambiliwa akataa, na yeye hicho kipindi alikuwa angali kijana na jazba, akakataa kuvuta, akamwambia Mtume siwezi nikavuta Rasulullah. Akamwambia mimi ndo nakuamrisha. Mtume anamwambia Ali, mimi ndo nakuamrisha vuta. Ali sasa siwezi. Mtume akamwambia basi nionyeshe penye wanaandika Rasulullah, akajivutia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kile kipindi Ali hakuelewa, na hii watukufu akisema inatupa faida wallahi, na inatupa mafunzo. Usimwambie mtu haki ukamlazimisha isikie hapo hapo. Wewe fikishe haki, nenda mbele. So kasirike, kwani hawanisikii? Wananipinga hawa. Wewe sema tu haki, jende. Haki kama ni haki inakuwa inajipeleka yenyewe. Leo mtu sasa kaikataa haki, lakini kesho kaiona. Mtume swalla salam hakumkasirikia Ali pindi alipokataa kuvuta lile jina. Hakusema Ali, mimi ni mtume wako, mimi ni mkubwa wako, tena kwenye familia ni mkubwa kwako mimi ni mkwe wako, nimekuozesha binti yangu. Hajasema hivyo Sheikh. Ingekuwa ni leo na binti yangu sasa hivi na kunyang'anya. Lakini hakusema hivyo, akaona kawaida tu. Akaona kawaida. Akamwambia basi acha nionyeshe mimi nivute. Kana rajulan sahla, alikuwa ni mtu mwepesi sana Mtume swalla sallam. Ni mtu anaishika, ukimuona unaenjoy kuishi naye. Mpaka Aisha anamsifia anasema ma khuyira baina amrayn illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithma. Hakuwahi kuchagulishwa vitu viwili, alikuwa anachagua chepesi maadam si dhambi. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe kuwa hivyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mazingira yako, watu watakupenda Sheikh, watu watakukurubia, hata kwenye familia yako, nyumbani kwako. Usimkachagulie mke wako vitu vigumu vigumu. Yaani wewe unataka apike vyakula ambavyo haviwezekani kupika. Hata ishakuwa usiku wa mume wangu, wallahi nimechoka sana. Utapika. Nimetoa mahari mimi, sikukuogota. Inakuwa ni mambo magumu magumu sana. Kwa hiyo Ali alipomtuma Ibn Abbas aliwatengenezea hoja, akamwambia alivuta Mtume sasa, alivuta Rasulullah, Ali akavuta Amirul Mu'minin. Cha wapi kibaya? Wote wakajibu kibaya zaidi ni kuvuta Rasulullah. Kwa hiyo kama kimetokea kinaeleweka. Cha pili anapigana jihadi za kibid'a. Ni zipi hizo jihadi? Hakamati mateka. Tuambieni jihadi ya kwanza. Alipigana Aisha. Mateka maana yake kwenye vita mnawakamata kwenye vita mnakamata wanawake. Ukimuua mtu kwenye vita, mke wake anakuwa ni kijakazi wako. Ndio jinsi jihadi ya Kiislamu ilivyo. Ukimuua mtu kwenye jihadi, yule mke wake anakuwa ni kijakazi wako wewe. Ndio utataka sasa. Chama cha Waswahili kusuka au kunyoa. Kama utamuoa sawa, au kama utamwacha hivyo kijakazi sawa, yote. Kwa hiyo akawaambia sasa mnataka iwe aje? Mnataka amkamate mateka. Amkamate mateka nani? Aisha. Alipigana Aisha. Amemshinda Aisha vita. Amkamate mke wa mtume awe mateka wa Ali. Hizo ni akili au ni kamasi? Wakasema kama ni hivyo kweli inaeleweka kabisa. Hii kabisa tu kama tulikuwa tunatumisha kamasi, hapana ubongo bongo. Wakawa wamekubali kabisa kama walikosea. Wakawa walisema wengi wakajirejea, wengi wengi wakajirejea. Al-Imam Shahrastani akwambia walijirejea kama watu 8,000.
Watu 8,000 wakajirejea, wakatoka katika Khawarij, pakabaki watu 4,000. Tukichukua ile idadi ya 12,000 wakabaki watu 4,000 ndio wakabaki porini. Wakaanza kufanya ufisadi, wataishi aje porini? Wakawa na pora mpaka wakafikia kumuua sahaba wa Mtume mwema, imma ni Abdullah ibn Khabbab ibn Arat fima adhkur, au Khabbab baba yake, lakini dhana yangu ya nguvu sana ni Abdullah ibn Khabbab ibn Arat. Alikuja na mke wake wanaenda hija, wakamkamata misituni, wakaambia unaenda wapi? Naenda hija. Wakamnyang'anya vitu vyake. Aliposema tu kama ni swahaba wa Mtume, akasema nyinyi ndio tuko tunawatafuta nyinyi hawa maswahaba ndio mleta vurugu duniani. Hizi vita zote ni mwenye maswahaba kwa madai yao, kwa sababu waenda kumpiga Ali vita, afwan, walimuua Uthman. Uthman maana yake wanahesabia kama ndio alileta choko choko duniani. Kwa hiyo akasema tuko tunatafuta nyinyi, na ndio leo hizi habari zipo hapa nyumbani sasa. Shehe ujitie kuingia kwenye ligala hovyo hovyo, ligala hujalizoea. Aha, tuko tunatafuta mwashe, njoni kwanza. Watu hawana heshima na mashehe Sheikh. Wewe mkuwezi unamtukana shehe ni mwizi. Hili je litukufu. Wakamwambia kama wewe ni sahaba wa Mtume tunawakusudia nyinyi. Wakamchinja, mke wake akawa na mimba, wakampiga kisu kwenye tumbo, wakampasua tumbo, wakamuua. Ali aliposikia hivyo ndo akasirika, akasema sasa laqad balagha sailu zuba, maji yamezidi unga hivi sasa, inabidi tuende kuwapiga vita. Ndio akaenda kuwapiga vita, ikawa ni vita mashuhuri nzito sana. Allah akamwafikisha Ali akawafyeka wote. Ndio vita ya kwanza, waliuliwa jeshi wote, pakabaki watu 9. Watu 4,000 pakabaki watu wa 9 tu. Na hao watu wa 9 wakakimbia kwenye vijiji fulani fulani. Cha ajabu, hivyo vijiji vyote ambao walikimbia leo ndio vijiji vimejaa makhawarij, maibadhi. Oman walikimbia watu wawili. Ndio maana unaona Oman yote ni maibadhi. Sasa mnajifikiria wale wa 9 wote wangeingia Oman ingekuwaje? Lakini watu wengine wakaingia sehemu zingine zingine huko, sehemu za Iraq na wapi, makhawarij wanajajaja huko. Kwa hiyo hawa ndio makhawarij na hizo ndio habari zao. Ndio anasema hapa lam yukaffiru alkhawarij, maswahaba pamoja na huo ukorofi makhawarij hawakuwakufurisha. Ma anna alkhawarij kafaru sahaba, lakini wao wakakufurisha. Wastahallu dimaahum wa amwalahum. Na kuna wakati tulikuwa tuna panic, unasikia mtu anakuita huko mtu wa bid'a, na wewe unafanya kasiri unasema yeye ndio mtu wa bid'a. Mtu anakuita yule ni hizbi, na unafanya yeye ndio hizbi. Usikasiriki kama sio mtu wa bid'a, kama sio hizbi, amechupa mipaka akakubidiisha, usimbidiishi. Huo ndio msingi sawa sawa. Ndio maswahaba walikuwa ni wapole. Hakusema hao makhawarij hawa. Kwanza ukitazama dalili za sunna, wallahi utaona uwinje wake zinawakufurisha maibadhi makhawarij. Dalili za sunna, uwinje wake, mtu mwenye haraka haraka anza kuwakufurisha maibadhi. Na ndio maana hata pako baadhi ya ulama wanakufurisha, lakini hawakupatia wenye wanakufurisha. Sikiza hii hadithi ya kwanza. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yakhrujuna, naikata nichukue mahali shahidi, yakhrujuna min alislami kama yakhruju sahmu min arramiya. Makhawarij watakuwa wanatoka kwenye Uislamu kama gisi mshale unatoka katika upinde wake. Hii ni kwa kufurisha. Lakini ulama jumhur wakasema hii sio kwa kufurisha, hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuonyesha kama wana dini chache. Wako na akida za kikafiri kabisa wanazo. Kusema kama Allah hayuko mbinguni, akida ya kikafiri. Kusema kama Qur'an si maneno ya Allah, akida ya kikafiri. Lakini hawawezi kukufurishwa. Kwani ni kwa sababu ya maadhir, kwa sababu pako vikwazo vingi mpaka umkufurishe mtu au useme mtu ni mtu wa bid'a, inabidi shuruti zikamilike na vikwazo visalimike. Wama hadha illa min adli as-sahaba fi al-ahkami ala al-mariqina fi ad-din. Anasema huyo ni uadilifu wa maswahaba kwa hawa waliochomoka kwenye dini, hawa kwa kufurisha. Wa ala hadha sara aktharu ahli al-hadith ila sa'atina hadhihi, wana wa hadithi watu wa sunna ndio uadilifu mpaka leo. Watu wa sunna wanakuwa ni waadilifu Sheikh. Watu wa sunna sio kakamavu. Ukimwona mtu wa sunna ni mkakamavu, hata adai kama ni mtu wa sunna, basi anakuwa amekosea. Waqad jalla lana hadhihi almanqaba jahabidhatu ahli alilm. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-jawab as-sahih liman baddala din al-Masih. Na ulama wa sunna walituwekea waziwazi kama watu wa sunna ni watu wakati wakati na ni watu waadilifu, vigogo katika milima ya sunna. Ndio huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema walamma kana atba'u al-anbiya hum ahlu al-ilm wal-adl, Kana kalamu ahli alislami wasunna ma'a alkuffari wa ahli albid'a bililmi waladli la bidhann wa ma tahwa alanfus. Eti wafuasi wa mitume ndio watu wa elimu na ni waadilifu, ndio maana maneno yao baina ya kundi za Waislamu wakizungumzia kuhusu makafiri na watu wa bid'a huwa wanakuwa wanazungumza kwa elimu na kwa uadilifu, hapana kwa dhana na matamanio ya nafsi. Mtu wa sunna kwa anazungumza kwa matamanio ya nafsi, maadamu namchukia tu huyu mtu, acha nimezeke na nimvishe vijina vita vimustahiki. La wallah, wenyewe ni waadilifu. Hata kama huyu mtu namchukia mimi, nakaa kwenye uadilifu nampa nafasi pana mustahiki. Walihadha qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ndio maana mtume akawasifia watu wa uadilifu na haki, akasema alqudatu thalatha, wakata kesi ni wako sampuli tatu, au mashehe wako sampuli tatu. Ibn Taymiyyah anasema hapa alqudatu, wakata kesi wanaingia mashehe, washehe wako sampuli tatu, anasema shekhe. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni hizo sampuli za mashehe ili muwe mnakagua vizuri. Qadiyani fi nar, kuna mashehe wawili watu wa motoni. Wa qadin fil janna, lakini kuna shehe mmoja ni mtu wa peponi. Usingoje mtume akuanzie kutaja majina ya mashehe, lakini ngoja usikie kutajia sifa za hao mashehe, kisha utakuwa unajua hizo sifa unazichunguza. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rajulun alima alhaqa wa qada bihi fahuwa fil janna. Sifa zake ni hizo mbili. Ukimwonaga shekhe mwenye amesoma akajua haki akahukumu kwa usomi wake, huyu ni mtu wa peponi. Mimi nimesoma, maana yake akija mtu anadai kama ni shehe ya kusoma, huyu hayuko miongoni mwao. Maana yake akija mtu kweli amesoma lakini anahukumu kwa matamanio ya nafsi yake, weka pembeni. Inabidi shekhe awe na sharti mbili tuzichunguze: amesoma kweli na anapupa ya kutafuta elimu, na anapozungumza anazungumza kwa jinsi alivyosoma. La ilaha illa Allah. Tukufu Islam, wallahi tuna fitna mashehe. Siku moja mtu anipigia simu, shehe, nasikia ulitoa fatwa fulani. Wewe sio msomi, ni Muislamu wa kawaida. Shehe, nasikia ulitoa fatwa fulani. Nikamwambia ndio. Shehe, mimi ndo mtu wako karibu. Ehe, uko mtu wangu wa karibu. Inakuwaje? Na kuomba na kuomba ubadilishe hiyo fatwa. Unasemaje? Ibadilishe hiyo fatwa. Sisi ndio watu wako karibu, tutakupigania, sisi tunakutetea. Sasa wewe hiyo fatwa ndio umeisoma au mimi umeisoma? Shehe, ukikataa mimi nakutoka nyuma. Nikamsomea kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wa la taktumuna. Allah amechukua ahadi kwa wana wa kitabu, wenye kusoma vitabu ndio wafikishe. Mimi ndio nakufikishia, sio ndio nifikishia. Wewe unastahili kubadilika kwa yeye mimi nakwambia, sio mimi nibadilike katika yale unaniambia. Hilo ni tatizo tuko nalo likubwa. Wallahi nishakutana tena baadhi ya watu wanaoheshimu katika elimu na nini, anakataa, unamuonesha dalili kabisa, hivyo unatizama hapa, anaona kweli kweli hapa ni kweli, lakini Waislamu hatanielewa. Kumbe wewe unaenda na matakwa ya Waislamu, hatanielewa kabisa. Kwa hiyo tuache tu hivyo hivyo, haiwezekani tuache, lazima tuwaambie. Wakuchukie leo, lakini kesho utakubali. Naam, kuna mambo ambayo mtu astahili kuficha, lakini kuna mambo hayastahili kuficha. Sheikh, lazima wafundishe watu wajue, wafahamu. Kwa hiyo Mtume swalla salam amsifia ushehe, asema ni shehe kuna kondisio mbili. Kondisio ya kwanza akijua anasema, ya pili anasema jinsi alivyosoma. Lakini wenye wako motoni, wa rajulun alima alhaqa wa qada bi khilafihi fahuwa fi an-nar. Ni shehe ana elimu kabisa kabisa, amesoma alhamdulillah, lakini anahukumu kama tamanio nafsi, labda sasa anaogopa watu, labda kuna tajiri wake hapo, labda labda labda, motoni. Wa rajulun qada linnasi ala jahlin fahuwa fi an-nar. Wengine sasa hakusoma hata, lakini atulazimisha mimi nisoma. Mpaka mmoja wao shehe, nataka sasa nione mume kama mnatudharau, sisi hatukusoma. Akasema kama ni Saudi, ameniambia tuone simu yako imeandika na kama imeandika ustadhi. Mimi ni ustadhi, mimi ni ustadhi, mimi ni shehe. Sasa wewe bwana, sawa basi, uweze kuwa ni shehe kweli, lakini mimi nimeandika ustadhi, sio vibaya. Ustadhi na ni sifa, atake vuta ustadhi, vuta, andika shehe. Mpaka mwingine nikawahi kuongea naye, nikamwambia ni nani mwenzangu, akaniambia sheikh fulani. Nikamwambia lakini makosa kujiita shehe, vuta hilo. Ah, shehe kweli? Nikamwambia wallahi, kujiita shehe ukajiita mimi shehe fulani ni kujipandisha, ni kibri. Hapana shehe. Nikamwambia tufanye mimi deba, tuko mafichoni, hakuna Waislamu wanatuona. Tungekuwa hadharani hapa ndio shehe anaogopa kufanya deba, tutaangushana mbele za Waislamu. Tuko mafichoni, tuanze mimi, tukaanza. Nikamwambia nipe tu shehe mmoja unamjua wewe duniani anakubalika, aliwahi kujiita mimi shehe fulani, nipe. Akakosa. Nikamwambia sasa acha nikumalize.
Mimi niko na dalili za mashehe walikuwa wanakataa kujiita mashehe. Nikampa mfano wa mwalimu wa Ibn Baz, anaitwa Muhammad ibn Ibrahim. Mwalimu wa Ibn Baz, wakina Albani, wakina Ibn Uthaymeen. Huyu ni mufti wa mamlaka. Kabla Ibn Baz alipata wageni wakaja kwenye hoteli ya karibu na kwa kile hoteli anajulikana sana. Ikabidi apige simu wawakaribishe tu wageni, wasingoje kuwafuatilia, sijui waandike majina yao, sijui waombe pesa, waingie wageni wa mufti. Akapiga simu akamwambia, bana, hao ni wageni wangu. Yule muhudumu hotelini hakumjua sauti, akamwambia wewe ni nani? Angesema mimi ni mufti wa Saudia, moja kwa moja shamuelewa. Lakini akaona kujiita mufti ni mufti, lakini kujiita mufti ni kujipandisha. Akasema mimi naitwa Muhammad ibn Ibrahim. Akaambia lakini hao Muhammad ibn Ibrahim wako wengi. Mhudumu anambia wako wengi, nani wewe? Akamwambia Ali Sheikh. Ali Sheikh ni kabila la pale Saudia, lakini Muhammad ibn Wahhab wa mashehe wakubwa wakubwa tu katika hiyo kabila. Sasa ukisikia Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, moja kwa moja unajua ni mufti. Lakini yule mhudumu hakumuelewa. Akamwambia mimi sikujui. Akabidi akasema al-mufti. Akalisema hilo neno al-mufti. Yule akasema mufti usingeniambia tangia mapema. Sawa, yani mufti. Kisha akafanya istighfar wallah. Akasema hadahu Allah alzamana an naqula hadhihi alkalima. Allah muongoze huyu mhudumu. Mufti anasema Allah muongoze huyu mhudumu, amenisababisha mimi niseme neno sijalisemaga. Kujiita mufti hajawahi kusema. Kisha akafanya malizia, sijawahi kujiita kwenye maisha yangu kama mimi ni mufti au ni shehe. Lakini leo watu tunataka tuitwe mashehe na sisi hatuko mashehe aslan. Basi ikawa nimpa hicho kisa, akatepeta, lakini hakukubali. Hakukubali. Ndio kisi tulivyo sisi wanadamu. Unajua kisa ananiambia sasa, shehe, ngoja nikwambie. Wewe uko huko maulaya yako. Kwa sababu huko maulaya unakula makuku, wazungu ni wapole wapole huko kwenu Sweden mpaka baridi baridi. Mzungu ukimchokoza anakuomba msamaha yeye. Na kweli kabisa wazungu wa kweli ni wapole sheikh. Yaani unaweza kukutana na mzungu yeye anatazama chini. Zile dini wametuambia sisi kutazama chini, wao wazungu ndio wanatazama chini. Mzungu utamwona anamuita mwanamke au anampiga chabu mwanamke, hawana hayo mambo. Kama sasa mweye mko kule Ulaya, huko Ulaya yenu mnakula makuku. Wazungu wako wana akili wanafahamu. Huku nyumbani watu hawana akili, watu toshaga changanyikiwa, watu ni mafuu. Sasa ukisubutu kutojiita shehe ndio utashushwa chini na msikiti watakuwa usalishe tena. Tutajiita hivi hivi mpaka wataingiza akili. Wana akili ngapi wao? Kwa hiyo unajiita shehe unakubali kukhalifu sheria kwa nini? Kwa sababu watu wa nyumbani ni mafuu. Watu toshakuwa mafuu huko nyumbani. Subhanallah. Kwa hiyo tukufu tujitahidi kufuata sheria kwa sababu ya Allah, sio kwa sababu ya mtu yeyote. Rawahu Abu Daud wa ghairuhu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhukumia watu hizi sampuli alipokea Abu Daud. Fa idha kana man yaqdi baina an-nasi fil amwali wad-dima wal a'rad idha lam yakun aliman adilan kana fi an-nar. Ikiwa kama mtu mwenye kuwahukumu watu katika mali zao na damu zao na heshima zao hakuwa mwadilifu ataingia motoni. Fa kaifa biman yahkumu fil milali wal adyani wa usuli al-imani wal ma'arif al-ilahiyya wal ma'arif al-kulliyya bila ilmin wala adl. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamhukumia mtu ambaye ni mkata kesi tu, labda unakata kesi baina ya mke na mume, kama hukukata kesi vizuri utaingia motoni. Vipi mtu ambaye atawakatia watu kesi katika dini akakosea? Kwa hiyo watukufu wa Islam tuwe waadilifu. Kisha Sheikh amalizia akasema wal maalim al kulliya bila ilmin wala adl ka hali ahli al bid'i wal ahwa. Watu wa bid'a na matamanio ndio wanakuaga wanahukumu bila ya uadilifu. Mlango wetu tukumaliza, lakini dakika zimekwenda. Acha tuache mlango wa maswali, tusimamie hivyo. Tutaendelea mlango wetu wa kuhusu uadilifu wa watu wa sunna kuwa kati kwa kati darasa lingine. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.